Bismillahi rrahmani rrahim. Sallallahu alayka ya Rasul Allah. Sallallahu alayka ya Habib Allah. Sallallahu alayka ya Amir almu'minin ya Ali ibn Abi Talib. Sallallahu alayka ya maulati ya Fatimatu Zahra ya sayyidata nisai alalamin. Sallallahu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn wa ala al-arwah allati hallat bifinaik. Sayyidi ya Aba Abdillah, bwana wangu ewe Abu Abdillah, laitana kunna ma'aka fi ardi Taf fanafuza fawzan adhima. Tunatamani lau tungekuwa na wewe katika ardhi ya Karbala tukafaulu kufaulu kukubwa. Ayuha alahibba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa sari'an alaja almauta bila shaddi lahayaini wala madrida, ghassaluhu bidami ta'ni wama kafanuhu ghayra bawgha'i thara, qataluhu ba'da ilmin minhum annahu khamisu ashabil kisa. Wa sari'an alaja almauta bila shaddi lahayaini wala madrida. Maulaya, kiongozi wangu ewe Hussein, sintokusahau siku ulipokufa ukiwa peke yako, hakuna mtu aliyeweza kukuziba mdomo wako wakati roho ilipokutoka. Sintokusahau siku ulipokufa ukawa huna mtu aliyeweza kuziba macho yako, wala sintokusahau ulipokuwa unakufa na hakuna mtu aliyeweza kuleta shuka ya kuweza kukufinika. Ghassaluhu bidami ta'ni wama kafanuhu. Ya Hussein, sitokusahau ulipokuwa umekufa ukiwa peke yako, hakuna mtu aliyeweza kukuosha isipokuwa ulioshwa ni panga ndio zilizokuosha. Maulaya ya Hussein, sintokusahau katika ardhi ya Karbala wakati ulipoondoka duniani ukakosa mtu wa kukukafini na sanda ya kuweza kukustiri, isipokuwa mchanga na vumbi la mchanga ndilo lililostiri mwili wako mtakatifu. Katika jambo la kuliza na kuhuzunisha, kataluhu ba'da ilmin minhum annahu khamisu ashabil kisa. Walipokuwa wanamuua, waliomuua Husaini walijua na kutambua ya kwamba katika wale watu watukufu watano aliochukua Mtume nguo kutoka Yemen akawafinika watu wale, Muhammad na Ali na Fatima na Hasan, wewe Husaini ni mmoja katika hao watu watano waliokuua wakashindwa kukukosha na kukutia sandani, ni watu waliokuwa wanalitambua hilo. Ya Rasulallah, ya Fatima, ya Amira almu'minin almurtada, adhama Allahu laka al-ajr biman kadha ahshahu dhama hatta qada. Ya Rasulallah, ewe mtume wa Mungu, ewe Muhammad ibn Abdillah, ya Fatimata Zahra, Maulati ya Fatima ya Amira almu'minin almurtada, ewe Ali ibn Abi Talib, adhama Allahu laka alajr. Ya Rasul Allah, pole. Maulati ya Fatima, pole. Ya Amira almu'minina, pole kwa mtu ambaye alikufa akiwa na kiu, kiu ikamsambaratisha, maji yako karibu hakuweza kuyafikia. Adhama Allahu laka al-ajr. Mayitun tabki lahu Fatimatu wa abuha Ali dhul ula. Mayitun tabki lahu Fatima, maiti ambaye huyu aliyekufa ambaye tunamlilia, sio sisi tu tunaomlilia, Fatima anamlilia, baba yake anamlilia Ali. Law Rasulallahi yahya ba'dahu qa'ada al-yawma alayhi lil'azai wallah. Lau mtume anafufuliwa leo akaelezwa msiba wa Husaini na familia yake ilivyosambaratishwa, qaada lilaza, wallahi angekaa matanga akahuzunisha msiba uliomkumba mjukuu wake. Ya Rasulallah, law ayantahum wahum ma baina qatlin wa siba la ra'at aynaka laysa hadha lirasulillahi ya ummata at-tughyani wal baghi jaza. Ya Rasulallah, natamani katika maisha yako, law ayantahum, natamani ungewabainisha wale waliouawa, ukasema fulani atauawa hivi, fulani atakamatwa mateka, fulani litamkumba hili. Natamani ya Rasulallah ungelitamka hilo. Laisa hadha lirasulillahi ya ummata at-tughyani wal baghi jaza. Hivi ndiyo malipo, hivi ndiyo malipo anayolipwa mtume kwa kazi nzuri aliyoifanya kwenye maisha yake. Ndiyo hii mwisho anayolipwa. Jazaru jazra al-adahi nasla thumma saqu ahlahu sauqa al-ima. Watoto wake, familia yake ilichinjwa kama vile unavyoona makondoo yanavyochinjwa, yanavyokata vichwa. Alafu si hivyo tu, thumma saqu ahlahu sauqa al-ima, watoto wake wakachukuliwa mateka kama vile unavyoona watumwa walivyokuwa wakifungwa nyororo, wakikokotwa kupelekwa Ulaya kuuzwa. Ndivyo walivyofanywa Ahlul Bait. Jazaru jazra al-adahi nasla thumma saqu ahlahu sawqa al-ima. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibuna wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Baada ya kuuawa al-Imamu al-Husayn, baada ya kuchinjwa al-Imamu al-Husayn, hawakutosheka tu na kuuacha mwili wake kama ulivyo, bal aqbala alqaumu ala salbi, walikwenda kumnyang'anya vitu vyote alivyokuwa navyo mwilini mwake, kila alichokivaa. Watu wakaanza kwenda kuchukua na kugawanya. Watu wanachukua ngawira. Ngawira zinachukuliwa kwa nani? Ngawira zinachukuliwa kwa mtoto wa Mtume, kwa mjukuu wa Mtume. Bwana mmoja anayeitwa Ishaq alikwenda, fa akhadha qamisa, akenda akaivua kanzu yake akaichukua, ndiyo ngawira aliyopata yeye kwenye vita. Wa akhadha al-Akhnas ibn Marthad ibn Malqama ibn Alqama al-Hadrami imamata.
Bwana huyu anaitwa Akhnas akenda akakivua kilemba cha Hussein akakichukua, ndiyo ngawira na yeye aliyopata. Kilemba cha nani? Kanzu ya nani? Kanzu ya mtoto wa Mtume, kilemba cha mjukuu wa Mtume. Bwana mmoja anaitwa Aswad ibn Khalid akenda akachukua ndala zake mbili, akachukua ndala hii, ndiyo ngawira aliyopata. Wa akhadha saifahu Jumai ibn al-Khalq al-Audi, bwana mmoja anayeitwa Jumai, yeye akenda akachukua upanga wake, ndiyo ngawira aliyopata yeye. Bwana mmoja anaitwa Bajdal, faraa al-khatamu fi isba'i wadimaa alayhi faqata'a isba'a wa akhadha al-khatam. La ilaha illa Allah. Bwana mmoja anayeitwa Bajdal akenda, kanzu imeshachukuliwa, kilemba hana Huseni, sasa achukue kitu gani cha thamani? Alichoona akaona pete, alichoona ni pete iliyoko kwenye mkono wa kuume kwenye kidole cha Alimamu Al-Husain, lakini pete ile na mkono ulikuwa umezungukwa ni damu, damu imekauka. Alichokifanya alipojaribu kuivuta pete ikawa haitoki, faqataa isbaa, akachukua kisu chake akakata kidole ili aweze kutoa pete. Alimamu Al-Husain alikuwa anajua ya kwamba atakapokufa watamchukua nguo alizokuwa nazo. Kwa hiyo akawa amevaa kanzu kidogo ya thamani na ameweka na nguo nyingine ambayo ni nguo ya zamani, ili wakichukua ya thamani abakie na nguo ya zamani. Bwana mmoja anaitwa Juauna ibnu Huwayat al-Hadrami akenda akaichukua nguo yake ile, kanzu yake ya kuchakaa aliyokuwa amevaa ndani, akenda akamvua, akachukua na yeye ni ngawira yake. Lakini si hivyo tu, bwana mmoja akenda akachukua upinde wake aliyekuwa akiutumia katika mapambano. Bwana mmoja anaitwa Ar-Rahil ibn Khaythama al-Ju'fi. Bwana mmoja akenda kutaka kuvua overoli ambayo ni nguo ya mwisho kabisa aliyobaki nayo Alimamu al-Husain, mestiri kidogo juu na chini. Bwana mmoja akenda kutaka kuivua overoli, wakana laha qima, na ilikuwa kidogo ni nguo ya thamani. Wadhalika ba'dama salabahu nnas, baada ya watu wamemnyang'anya Husaini nguo zote alizokuwa nazo, ni overoli ndiyo aliyobakia nayo tu. Bwana yule anasema, nilipokamata mkono wa kuume nikataka kumvua overoli nikashindwa, nikamvuta upande wa kulia nikashindwa. Asema nikasikia kama tetemeko la ardhi, nikaogopa. Wataraktuhu wa ghushiya alayya, asema pale pale nikazimia baada ya kama tetemeko la ardhi lililotokea. Wa fi hadhihi alhal raaitu an-nabiyya wa aliyan wa Fatima wal Hasan, asema nikapata usingizi ghafla. Nilipopata usingizi nikamuona Mtume, nikamuona Ali, nikamuona Fatima, nikamuona Hasan. Fatima taqul ya bunayya qataluk, Fatima anamwambia mwanawe, mwanangu wamekuua. Qatalahumullah, Mwenyezi Mungu awaue. Faqala laha ya um. Alimamu Al-Husain kwenye ndoto anamwambia mama yake, mama, huyu bwana aliyelala hapa amenishambulia, amenifanya hivi, amenifanya hivi, ebu na kushtakia. Fatima akamwambia muombee Mungu. Yule bwana anasema Hussein pale pale akaomba Mungu akisema, Qataa Allahu yadaika wa rijlaik wa a'ma basaraka wa adkhalaka an-nar, Mungu akate miguu yako miwili na mikono yako miwili na ufe ukiwa kipofu na akutie motoni. Bwana huyu asema nikashtuka baadaye, yote haya yakamkumba, akakosa miguu yake miwili, akakosa mikono yake miwili, akawa anasema na pia macho akapofuka, fadhahaba basari, mikono, macho yote akakosa. Akawa anasema lam yabqa min duaiha, anasema haikubakia katika dua aliyoiomba Huseini mbele ya Zahra illa nar, isipokuwa moto ndio uliobakia. Ndugu zangu, hivi ndivyo alivyofanywa Huseini baada ya kuuawa. Huzuni ikawa imetanda alamul malakut, dunia ikawa na huzni, mbingu zikahuzunika, hurul ain waliokuwa kwenye vyumba vya pepo wakawa wanalia, surakhun wa awil, wakawa wanalia na kuomboleza, na malaika waliokuwepo katika kila mbingu wakawa wanalia na kumuomboleza Hussein. Ummu Salama siku waliyouawa al-Imamu al-Hussein, ra'at Rasulallahi fil manam ash'atha aghbara, alimuona Mtume, Mtume ana vumbi, vumbi limemtawanyika mwili mzima, nywele zimemtimuka, wa ala ra'sihi turab, mchanga uko kichwani. Faqalat lahu ya Rasulallah ma li araka ash'atha mughabbara, ya Rasulallah, mbona nakuona una vumbi, una mchanga, kuna nini? Qala qutila waladi lHusain, mwanangu Husaini ameuawa. Wama ziltu ahfiru lqubura lahu wa liashabi, hili vumbi unaliona nalo ni kaburi ninalomchimbia yeye na maswahaba yake na maswahaba zake. Ummu Salama anasema fantabahatu faz'atan, nikashtuka usingizini, nikawa nimefadhaika, nikenda kwenye chupa ambayo Mtume alinipa mchanga wa Karbala, akaniambia mchanga huu uweke, utakapouona umebadilika rangi ya damu ujue ya kwamba Huseini ameuawa katika ardhi ya Karbala. Na Huseini alipokwenda kutaka kwenda Karbala, aliambiwa ni Ummu Salama kwamba Huseini, Karbala utakwenda kuuawa, na babu yako Mtume alinipa mchanga akanambia huu ukibadilika rangi ujue umekufa. Huseini akamwambia Ummu Salama, hayo yote ninayatambua, lakini Mungu amependa kuniona mimi ninakwenda Karbala. Ummu Salama alipokwenda kwenye ule mchanga akaupata, faidha bihi yafuru daman, akaupata mchanga wote umebadilika, umekuwa ni damu tupu, ni damu tupu, mchanga ule aliyokuwa amepewa ni Mtume. Si hivyo tu, usiku alipouawa al-Imamu al-Husaini, kwa sababu ya msiba ulivyokuwa mzito, ilitokea sauti ikawa inasema, ambayo hajulikani nani anasema. Sauti inasema, ayuha alqatiluna jahlan Husaina abshiru biladhabi wattankili kad lu'intum ala lisan ibni Dawuda wa Musa wa sahib alinjili kullu ahli samai yad'u alaykum min nabiyyin wa mursalin wa qatili. La ilaha illa Allah. Ilisikika sauti hii inasema, enyi watu mliomuua Huseini kwa sababu ya ujinga, na wapeni habari za furaha ya kwamba nyinyi mtakwenda motoni na adhabu kali mtakayoipata. Nyinyi mmelaaniwa kwa ndimi ya mitume wote na vitabu vyote vya Mungu, na watu wote wa mbinguni wamewalaanini nyinyi, na mitume wote waliopelekwa ni Mwenyezi Mungu na watu wote waliouawa na walaani nyinyi. Tarikhi inasema kana tusma'u fi jawfi llaili aswatu na'yi al-Husayn, usiku ilikuwa ikifika Inasikika sauti inayoomboleza kifo cha Alimamu Lhusein. Ala ya aina fahtafili bijuhudin waman yabki ala shuhadai ba'di, ewe jicho toa machozi, toa machozi kwa bidii, mlilie wale, walilie wale mashahidi ambao wameuawa baada yangu mimi. Ibnu Abbas alipomsikia Ummu Salama analia na anaelezea ya kwamba mchanga aliopewa na Bwana Mtume wa Karbala umebadilika kuwa damu, Ibnu Abbas naye vile vile alimuona Mtume usingizini, ash'atha mughabbaran, Mtume ana vumbi, nywele zimemtimka, wa biyadihi qaruratun fiha dam, mkononi Mtume ana chupa ndani yake ina damu. Ibn Abbas akamuuliza Mtume, bi abi anta wa ummi ma hadha ya Rasulallah, ni kitu gani hiki ulichokuwa nacho? Mtume akamjibu anamwambia, hadha damu lhusaini wa ashabu, hii ni damu ya Husaini na masahaba wa Husaini. Lam azal altaqituhu mundhu lyaum, kila siku naiokota damu hii na kazi ya kuikusanya. Alimamu Lhusain alibakia ardhini, hana nguo za kutosha za kumstiri, na kwa sababu yeye ndiyo sababu ya dunia kuumbwa, lau si wao dunia isingeumbwa. Na kwa nini iumbwe? Katika mambo yaliyotokea, adhlamati dunya thalathata ayyam, siku tatu giza, jua halionekani. Waswaddat sawadan adhima, weusi mkubwa ukatanda duniani mpaka watu wakadhania kwamba kiama ndiyo kimefika na kimeingia. Badatil kawakibu nisfa nahar, nyota zikaonekana katikati ya mchana. La ilaha illa Allah. Wanasema katika historia, lam yura nuru shams wadamati dunya ala hadha thalathata ayyam, dunia muda wa siku tatu ikabakia ni giza kali na giza zito. Kwa nini? Kwa sababu mtu aliyeuawa siku ile ni Husain ibn Ali, kwa sababu waliokatwakatwa ni kizazi cha Mtume. Bala laqad taghayyarat awda'u almawjudat wakhtalafat alkainat, hali ilibadilika, mazingira yalibadilika. Bakatuhu alwuhush, wanyama wakamlilia wakatoa machozi kwa ajili ya Husaini. Amirul Mu'minin Ali biabi wa ummi lhusaini lmaktuli bidhahri lkufa. Ali anasema kabla hajaondoka duniani, na hapa kwa baba na mama, Husain atauawa nje ya mji wa Kufa. Wallah kaanni andhuru ila lwuhush, Ali anasema kana kwamba ninawaangalia wanyama, maddata a'naqiha ala kabrihi tubqihi lailan hatta sabah, kana kwamba nawaona wanyama wamenyanyua shingo zao kwenye kaburi la Husaini wanamlilia. Si hivyo tu ndugu zangu wafuasi wa Husaini na wapenzi wa Mtume, baada ya kuuawa al-Imamu al-Husain, matarati samau dama, ilinyesha mvua ya damu. Mvua ikawa inaanguka, kinachoanguka ni damu na wala sio maji. Vitu vyote alipouawa Husain vilijaa damu. Wa hatta baqiya atharuhu ala albuyuti waljudrani mudda, baadhi ya nyumba zikabakia na athari ya damu. Na siku walipouawa Husain, watu wote walionyanyua mawe, jiwe lolote lililonyanyua, hata fi baiti lmuqaddas, mpaka Palestina, ilikuwa ukinyanyua jiwe chini yake utaipata kuna damu nzito ya alimamu Lhusain. Na kichwa cha alimamu Lhusain kilipoingizwa kwenye kasrul imara, Kwenye nyumba ya Ubaidillah ibn Ziyad zilitirizika damu kwenye kuta za imara za nyumba ya Ubaidillah ibn Ziyad, akawa alivyokuwa anaogopa. Fatima bintul Husain, Fatimatu Sughra, huyu hakuhudhuria Karbala. Tarikhi inasema alibakia Madina, lakini alijua vipi kifo cha al-Imamu al-Husain? Kurungu alikwenda kutua nyumbani kwa Fatima bintul Husain as-Sughra akiwa ana damu, amejitapakaza damu. Fatima bintul Husain akatoa habari ya kwamba Husaini ameuawa. Baadhi ya watu wa Madina wakasema huu ni uchawi wa babu yake Ali ndio unaomfanya anazungumza habari hizi. Du'balul Khuzai anaelezea ya kwamba kulikuwa na mti ambao ulikuwa na matunda na ni mti ulioonyesha aina fulani ya karamat. Mti huu siku alipouawa Hussein, matawi yake yalikuwa yakichirizika damu. Na tukio la damu ni tukio halina shaka, ni katika matukio ambayo hayana mushkili wowote. Visa vingi vinapokewa kuhusiana na damu. Nitoe mifano miwili tu ya haraka haraka. Moja ya vijiji vya India kilikuwa ni kijiji ambacho kinaishi Mahindosi, Wahindu hawa wanaoabudu ng'ombe. Moja katika miaka iliyopita, asubuhi waliamka, pana miti pale mjini, wakapata ile miti yote imebadilika kuwa damu. Miti yote, majani yote yamekuwa damu. Kijiji cha jirani ni kijiji cha Mashia. Mashia wakafika pale kijijini, likawa ni sababu ya kijiji hicho chote kuingia kwenye ushia. Lakini si hivyo tu, miaka mitatu au miwili iliyopita, TV za dunia zimenakili tukio la live moja kwa moja kutoka Karbala. Karbala alipozikwa al-Imamu al-Hussein, wametengeneza museum, mathaf. Madha mathaf bisawahilia? Makumbusho, jumba la makumbusho. Jumba la makumbusho. Katika jumba la makumbusho lile kuna chupa umewekwa mchanga uliochukuliwa kutoka kwenye kaburi la al-Imamu al-Hussein. Hii ni miaka miwili au mitatu iliyopita. Mchanga ule ulipofika kuanzia saa 6 ukaanza kubadilika rangi. Sasa wasimamizi wakaliangalia lile, wakaita TV, watu wakaja wakaliona tukio. Mchanga ukaanza kubadilika rangi, kubadilika rangi mpaka ukafika muda aliyouawa al-Imamu al-Hussein, mchanga ule ukabadilika kuwa damu kwa 100%. Hili ni tukio ambalo watu wameliona live kwa kupitia TV. Ndugu zangu, msiba wa al-Imamu al-Hussein ni msiba mzito, ni msiba ambao lau mtume angekuwa yuko hai angekaa leo hii akahuzunika na akaomboleza kwa msiba wa al-Imamu al-Hussein. Wahshiyu aliyemuua Hamza alisilimu, lakini pamoja na kusilimu kwake mtume alikuwa hapendi akae naye kwenye baraza moja. Alikuwa akimwambia ghayibu wajhaka anni, pamoja na kwamba alislamu yajubu ma qablahu, Uislamu unapotubia mambo yote uliyoyafanya unasamehewa. Lakini Wahshi aliyemuua Hamza, Hindu akenda akampasua, akachukua ini lake akalitafuna, akamkata Hamza masikio yake akayatundika yakawa ni vipuri, wakapiga na madufu na kufurahikia hilo. Mtume alikuwa akikaa na Wahshi anamwambia ghayibu wajhaka anni, Naomba ukae mbali na mimi, naomba sipendi ukae karibu na mimi kuangalia. Fa inni la uhibbu an ara qatila alahibba, kwa sababu najisikia vibaya kitendo ulichokifanya cha kumuua Hamza, alafu vile ninavyompenda Hamza alafu uko mbele yangu. Na uhakika ya kwamba tukio la Karbala kama tulivyosema, laqad hadara Rasulullah, Mtume amehudhuria. Mtume amehudhuria katika mapambano yale, akaona vipi watu wanavyopambana, vipi watu walivyojitolea kumzuilia Hussein, vipi watu wako tayari wafe. Al-Imamu al-Husaini siku ya Karbala analiambia jeshi la Yazidi, wailakum ya ahla al-Kufa inni ara rasulallah. Ahlul Kufa, tahadharini, mimi hapa nilipo ninamuona Mtume, yandhuru ila jam'ikum marra wa ila samai ukhra, mimi namuona Mtume anawaangalieni, mara anawaangalieni, mara Mtume anaangalia mbinguni. Wa huwa qabidun ala lihiyatihi almuqaddasa, huku Mtume amekamata ndevu zake takatifu. Maneno haya Alimamu Alhusein anawaambia watu wake, anawaambia jeshi la Yazid. E wallah, Mtume alihudhuria Karbala kwa roho yake. Mtume alifika katika ardhi ya Karbala akamuona farasi wa Alimamu Alhusein baada ya Husaini kuanguka chini ardhini, baada ya Husaini kubakia chini, hawezi kumpanda tena farasi. Farasi akawa anapambana, anarusha mateke mpaka akaweza kuwaua baadhi ya watu kwa mateke yake na mashambulizi yake. Farasi akawa hashikiki huku analia. Alimamu Sadiq alayhi salam alipoulizwa farasi huyo alikuwa akilia akisemaje? Alimamu Sadiq anasema alikuwa akilia akisema, adh-dhalima adh-dhalima min ummatin qatalat ibna binti nabiyiha, dhulma dhulma, ubaya wa watu ambao wamemuua mtoto wa binti ya mtume wao. Farasi mtume alimuona alipoelekea kwenye hema huku wanalia na kilio kile. Farasi yule ambaye mwenyewe Zainab Ummul Masaib alikuwa farasi akifika ndio anamkamata farasi wa Husaini, anamkaribisha Husaini kwenye hema. Lakini safari hii ndugu zangu, farasi huyu amekwenda akiwa peke yake, farasi akiwa hana mtu juu yake. Falamma nadharna an-nisau ila aljawad, wanawake walipomwangalia farasi hana mtu, makhziyan, ana mtu yoyote, sogi ya juu ile haipo. Kharajna min alkhudud, wanawake wakatoka nje, ala alkhududi latimat, wakawa wanajipiga vifua, wa bilawili dayat, wakawa wanalia na kuomboleza, wakawa wanamlilia Husaini. Farasi amekuja yuko peke yake, ina maana Abu Abdillahi al-Husaini hayupo na wala hatokuja tena. Wa ba'da al-izzi mudhallalat, wakahisi ya kwamba baada ya kuwa tulikuwa watu waheshimiwa, leo tayari tuko ni watu ambao hatuna heshima yoyote. Wakawa wanakimbia, wakamzunguka wakenda kule alikokuwepo al-Imamu al-Husain. Fawahidatun tahnu alayhi tadummuhu wa ukhra alayhi birridai tudhallilu, wakamzunguka Husaini, huyu anamgamia, huyu anamfinika. Wa ukhra bifaidhi nahri tusbihu wajhaha, huyu anajitapakaza na damu ya Husaini na huyu anamwambia hivi. Wa ukhra ala khawfin taludhu bijambe, na huyu anajificha kwa Husaini asije akashambuliwa. Wa ukhra laha lima qad nalaha laysa taqilu, mwingine naye hana fahamu yoyote akimwangalia Husaini. Ummu Kulthum Zainabul Aqila alipomuona Husaini katika hali ile akawa analia huku anaita, wa Muhammada, ewe Muhammad, wa abata, ewe baba yangu, wa Aliya, ewe Ali, wa Jaafara, wa Hamzata, Hadha Husainun bilara sariun bikarbala, njoo muangalie Husaini ya Rasulallah, ya Ali, njoo muangalie Husaini yuko hapa chini ameanguka, hajiwezi, hawezi kufanya lolote. Zainabu akawa anasema laita samaa atbaqat ala al-ard, natamani lau mbingu na ardhi zingekamatana. Laita aljibala tadaktakat ala sahal, natamani majabali yangevunjika vunjika. Umar bin Saadi akamkurubia al-Imamu al-Husain, wal-Husaini yajudu binafsihi, na huku Husaini yuko chini pale hawezi kufanya lolote. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alayna ya Allah ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alayna ya Allah ya Allah ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arzuqna tawfiq at-ta'a wa bu'd al-ma'siyah wa sidq an-niyyah wa irfan al-hurma. Akrimna bil huda wal istiqama. Saddid alsinatana bis sawabi wal hikma. Imla qulubana bil ilmi wal ma'rifa. Tahhir butunana min al harami wash shubha. Ukfuf aydiyana 'anil dhulmi was sariqa. Ughdud absarana 'anil fujuri wal khiyana. Ughdud absarana 'anil fujuri wal khiyana. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.
Allahumma salli.